Na wewe, kusema na wewe. Sisi ambao Baba ni watoto mbele zako. Remajelaso baradiaba antelaso venteskova ado remajelaso baradima tetelaso varadiaba anteteskova ado remasheta kaparadima redija rosaba antetelia remaradija rosa baradima tetelaso va anta remasheti kavalosebe intalasoba anta. Baba, wewe ndiye unajua haja za mioyo yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe ndio unajua shauku zetu. Lasoba anteskova ado remajelaso valasove intarida jemelida remesha ruva vante lasoba anteliso bovali diamanda redija losa vantelisa anta. Watoto wako Baba, wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo, tumesogea mbele zako, tumesogea kwenye kiti chako cha enzi na mamlaka, kiti chako chenye uweza na nguvu, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Tumesogea kwako radija rusa ba anta remisha rusa vantelizo ba ante teskova ado. Tumesogea mbele zako kusema na wewe, kuzungumza na wewe. Tumesogea mbele zako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, njooni tusemezane, asema Bwana. Baba, tumekuja kwako kuzungumza na wewe, kusema na wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tumesogea mbele zako Baba, sisi hatuna mwingine isipokuwa ni wewe kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Sisi hatuna msaada mwingine isipokuwa ni wewe kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Sisi hatuna tegemeo wala msaada mwingine isipokuwa ni wewe kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Reka paradia valosebe inteskova adosha di anda renajelaso valasetiako paradia valaso be inta reka valaso ba anta radija losa va antelia reneja ruza ba ante rako paradia. Imeandikwa, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Rejarusa. Baba, tumesogea kwako, tumesogea kwako, wewe uliye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe uje mwisho kuliko mianzo, wewe uliye kuwako utakaye kuwako kwa damu ya mwana-kondoo, na hata kuwako kama wewe. Radija rema serido valoseba anteteskova ado reka paradia valozara aneja rosa ba anta rema sheta valaso ba anteteskova ada sheti valasoba anteteya remateka valasoba antelazova anta. Baba, tumesogea kwako raadisha. Imeandikwa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, amcheni Bwana enyi watakatifu wake, kwa maana wale wamchao hawatahitaji kitu. Imeandikwa kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, ajueni kwamba Bwana ndiye Mungu na sisi tu watu wake, tu watu wa kondoo ya malisho yake. Reka paradija ruzebra ante lasova anta reka paradija lasaba ante telido raba jenilaso rena valaso ve entaradija valaso bra ante teya rema jelaso va anta. Baba, tumekukimbilia wewe, tumekusogelea wewe jelasoba anta, tumekusogelea wewe katika jina la Yesu. Wewe ambaye ni sauti ya mwisho juu yetu, wewe ambaye ni msaada wetu wa karibu, wewe ambaye radija ruzaba ante la asova antelia remajela sova antelia rabajelia mando. Imeandikwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, nimekukimbilia ewe Bwana, kwa haki yako niponye. Baba, tumekimbilia kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tumekimbilia kwako wewe ambaye ni mwanzo wa mianzo yote, wewe ambaye ni asili ya asili ya vyote, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, je, Mtapataje kupona msipoujali wokovu mkuu namna hii? Rete jarusa pa ante laso va ante skoveila rema jelasa pa ante lazo va ala reni jaluza va ante teli burama jete. So Baba, tumerudi kwako kukurudishia heshima na utukufu. Rema jelaso va ante reda jenelaso, wewe ambaye kwa mamlaka ya damu Mwana-Kondoo uliyekirimiwa jina lipitalo majina yote, kwa vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vya chini ya nchi, kwa mamlaka ya damu Mwana-Kondoo, kila goti litapigwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa kila litaje jina lako kwa vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vya chini ya nchi, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiria kwamba Yesu ni Bwana. Rema sovantelila rabashetakapa rema jelasova ante reni javaradia ante telia. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako wewe ambaye umekuwa pamoja na sisi tokea siku ya kwanza na leo siku ya mwisho. Rani la diva laso rema shaito valaso bra ante telia reka paradia va ante la saito obra anta reni jalaso ba ante la zava anta reka paradia valaso ba ante telia. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru kwa wakati na majira ya kwa mamlaka ya damu Mwana-Kondoo ambao umetupa neema hii Baba, katika jina la Yesu kuwepo tena nyumbani mwako siku ya leo ambayo ni siku ya mwisho kwa mamlaka ya damu Mwana-Kondoo. Wewe ambao umempa mama huyu nafasi, umempa nafasi dada huyu, kaka huyu, kwa mamlaka ya damu Mwana-Kondoo, mtoto huyu kwa ajili ya utukufu na mapenzi yako. Rema jelasova antetelia kuwepo Baba nyumbani wako kwa mamlaka ya damu Mwana-Kondoo. Asante kwa yule ambaye umemwezesha tokea siku ya kwanza na siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne na leo siku ya tano kwa mamlaka ya damu Mwana-Kondoo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya hiyo neema. Asante hata kwa yule ambaye hajapata kuwepo siku zote kwa mamlaka ya damu Mwana-Kondoo, lakini Baba siku ya leo amepata hiyo neema, ameijua sheria yako, maana umesema kwamba ili mwisho wa neno kuliko mwanzo, na ukasema ya kwamba reka baradia valuse ba antetelia, utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mkubwa kuliko nyumba ya mwanzo. Reni jaruza va antelisa va antetelia reka baradia jeraso va antelia ndo reka baradia jelaso va antetelia reka baradia va zeve interina jelasa va antetelia. Baba, tunakuazimisha. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakurudishia heshima na utukufu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rema jelasa va ante reda jelala dia amo rena rado jalusa va ante reda jelasa rema de rado valo zebra ante tere jalaso reka paradia na rado jalasa va ante telia reka paradia rado jalusa va ante telia reka paradia varadi jaruza rema tetelia radi javavantolia ba antelia rema teta razova antetelia. Hapana mwingine Baba wa kumrudishia heshima na utukufu isipokuwa ni wewe, kwa mamlaka ya damu Mwana-Kondoo. Reka tarida jelasova antetelia. Baba, tunatambua sio kwa nguvu zetu wala sio kwa akili zetu, kwa mamlaka ya damu Mwana-Kondoo kufika siku ya leo. Reka jelasova antetelia, tunatambua ni kwa nguvu zako na uweza wako. Imeandikwa katika jina la Yesu Kristo na Mungu liye, ninyi pasipo mimi hamuwezi neno lolote. Reka paradia valosebra antetelia. Tena ukasema ya kwamba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mnayaweza mambo yote katika yeye awatiaye nguvu. Baba, tunakushukuru wewe uliyetutia nguvu kuanzia siku ya kwanza. Reka paradia rani jaruza ba anta remanteka paradia rena Jela sova antetelia rema shetarado valozeva antetelia retaravavante la sova antetelia rena jela zova antetelia. Tunakushukuru kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye alikuwa pamoja na sisi kwa damu Mwana-Kondoo, alitusaidia udhaifu wetu kwa mamlaka ya damu Mwana-Kondoo. Hapa ambapo tulishindwa kwa mamlaka ya damu Mwana-Kondoo, akili yetu ikafika mwisho kwa mamlaka ya damu Mwana-Kondoo. Roho wako Mtakatifu aliye mwema na mwaminifu, aliye rafiki yetu kwa mamlaka ya damu Mwana-Kondoo, aliye mfariji wetu katika jina la Yesu Kristo, mwenye kutuganga mioyo radisha rusa remante tarado valuse ve inteterio rena jela sova anteterio. Wewe ambao ulitusaidia toka siku ya kwanza kuomba bila kukata tamaa, bila kuchoka. Imeandikwa kadhalika, naye Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi tupasavyo, naye Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika, kusikoweza kutamkwa. Reka paradia valuze va ante radija la sova anta reka paradi rani jaraba anto rema jela sova ante telia rema jela sova ante telia Jatoraba asetaraba antetelia. Baba, kwa ajili ya ile hekima ambayo umeiachilia, kwa ajili ya yale maarifa ambayo umeachilia toka siku ya kwanza, reta jelazova antetelia, ili kuamsha roho zetu kwa damu Mwana-Kondoo, ili kuamsha vile vipawa na karama redijaruzaba antetelia, ili kuamsha Baba kwa damu Mwana-Kondoo ufahamu wetu kwa mamlaka ya damu Mwana-Kondoo, nia zetu, mitazamo yetu, maamuzi yetu, fikira zetu kwa damu Mwana-Kondoo, mawazo yetu, ili tuenende na kutenda kama wewe. Imeandikwa kwa damu Mwana-Kondoo, kuwe na nia ile ile ndani yenu ambayo ilikuwemo ndani yake Kristo Yesu. Reka paradia valose ve entetelia rema jelazova antelia ramando rema teteke paradia jelasova antetelia reka paradia valasova antetelia reti jaruzaba antetelia reka paradia jenarazova antetelia reka paradia jerasopa antetelia reka pa antetelia zova antetelia retaika pa antetelia Jatorasopa antetelia. Baba, tunakushukuru watoto wako, tunalinua jina lako kwa mamlaka ya damu Mwana-Kondoo. Maana umesema kabla ya yote unahitaji sala, dua, shukurani zifanyike kwako katika jina la Yesu. Nasi Baba, shukurani tunakupa shukurani za mioyo yetu, tunakupa shukurani Baba za mioyo yetu kwa yale ambayo umeyatenda juu yetu, kwa ajili ya uaminifu wako na ukuu wako, kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako. Rena jerazoba antetelia rema jelasova antetelia, wewe ambaye hauamui kama wanadamu, wewe ambaye hautendi kama wanadamu, usiyefananishwa wala kulinganishwa. Reka paradia jerazova antetelia reka pantetelizova antelia reta shapa anteradija rama antetelia reka pa antetelia, wewe ambaye uliyeshuka kwa mamlaka ya damu Mwana-Kondoo, ukaja hapa duniani kwa uwezo wa damu Mwana-Kondoo, ukajifanya kama mtumwa kwa damu Mwana-Kondoo, ukawa namna ya mwanadamu, ukajifanya Baba katika jina la Yesu Kristo, ukawa namna ya mtumwa, ukajifanya mfano wa mwanadamu na ukuwa mwanadamu. Reta jerazova antetelia reta jerazova antetelia, ukajinyenyekeza kwa mamlaka ya damu Mwana-Kondoo. Redijaruzava ante reka paradia, ukavua Baba ile mamlaka kwa damu Mwana-Kondoo. Reta jerazova ante remanteka paradia va antetelia rema jerazova antetelia, uliyekuja ili nipate mimi kwa mamlaka ya damu Mwana-Kondoo. Reta jaruva antetelia remanteke paradia rana jetetelia reka pata Dizaradova anta rema jelasova anteteyo reka paratia ramandeteyo rema jelasova anteteyo. Baba, tunakushukuru kwa damu ya mwana-kondoo ambayo wewe umetufundisha katika jina la Yesu, kupitia mtumishi wako kwa damu ya mwana-kondoo, kupitia baba wa nyumba hii, kupitia baba yetu wa nyumba hii. Reta jerazova anteteya rema jerazova anteteya, imeandikwa kwa damu ya mwana-kondoo. Kadhalika naye Roho tusaidie udhaifu wetu kwa damu ya mwana-kondoo. Reta jerazova anteteya rema shetika paradia, imeandikwa kwa uwezo wa damu ya mwana-kondoo. Rema jerasova ante rema jeteteya, ukasema nitakufundisha jicho langu likikutazama, rema jetilasova anta, na kukuonyesha ile njia upasayo kuiendea. Remante radoja rosava anteria reka pa anteteria. Asante Roho Mtakatifu kwa damu ya mwana-kondoo. Tunakushukuru katika jina la Yesu. Tunaliazimisha jina lako kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Reka paradio rema jelasova ante skova ado rema jelasova ante lia manda reni jaruza va ante lia radi jarasova anda rema shetika varadio retaika pa ante telia reta jaruza va ante lia manda rema sheta va ante lia. Baba, tunakushukuru kwa damu ya mwana-kondoo. Retaika pa anda rena jelasova ante telia, kwa ajili ya kile chakula chako ambacho umekiachilia kwa damu ya mwana-kondoo, ili kuiisha roho zetu, ili kuiisha uungu wetu, ili kuiisha ile asili yetu kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Reta jaruza va ante telia, imeandikwa kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Reti jaruza va ante telia, mtu atakaishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Rema jelasova ante telia, kile chakula chako Baba ambacho umetupa kwa ajili ya kuisha roho zetu, kwa ajili ya kuisha Baba katika jina la Yesu Kristo vile ambavyo vimekufa ndani yetu. Reka paratia rena jelasova ante skova ado remante redo jelasova anta rema jelasova ante skova ado rematetelia raba jetilaso remateka paradia ba anteteyo rena rida jelaso ba anteteyo remateka paradia rema jetilaso. Baba, tunakushukuru kwa damu ya mwana-kondoo. Tunaungana Baba na maserafi, Baba tunaungana na makerubi, Baba tunaungana na wazee 24, Baba tunaungana na ndege wa angani. Redi jaruza va ante skova ado reka paradia lena jelaso va ando rema jetilaso va ante telia. Tunaleta Baba shukrani za mioyo yetu Baba, tunaleta Baba mbele zako kwa damu ya mwana-kondoo, wema na fadhili zako ambao umetenda juu yetu, ukuu wako na uweza wako ambao umeuonyesha juu yetu. Rema jelaso va ante skova ado rema jelaso va ante ya anda rena jela saitokopa rema jetilaso va ante telia rena taka paradia rema de la saitokopa anda. Unastahili Baba kwa damu ya mwana-kondoo, unastahili Mfalme Yesu kwa damu ya mwana-kondoo, kwa haya ambayo umeachilia, kwa ajili ya hii hekima ambayo umeachilia juu yetu. Rema jelaso va ante skova ado rema shetaka paradia retaika pa anda rema jetelaso va ante skova ado reta jeteka paradia retaika pa ante lia manda reta jelazo va ante telia reta jakoparadia ba anda. Unastahili Baba kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Reta jerazova antetelia, wewe ambaye Katika jina la Yesu Kristo umetufundisha kupiga vita reta jelaso va antetelia. Umetufundisha Baba kuzijua kwa damu mwana kondoo ile vita ya siri ambayo inapigana juu ya maisha yetu na kushindana na sisi kutuzuia. Baba umetupa hiyo siri kujua na kwenda kwenye makusudi yetu kwa wakati na majira yaliyo sahihi. Baba tunakushukuru kwa mamlaka ya damu mwana kondoo. Reka paradia rema jelaso va antescoveida rena jelaso va ladia ba ando reta jelaso va ante dia mando reta ikapa ando rena jelaso va ante dia mando reta takaparadia rena valuze ve inta dia mando reta taratu jaloza da apa ante dia reta ikaparadia rena jelasa pa ante dia reta ikaparadia rena jetia do reto va sova ante dia rete jarado va ante dia reta jarado va dia va ante dia reta javana dia va anta reta jatika paradia reta jaruza va ante dia. Kwa yale maarifa ambayo umeachilia Baba kwa mamlaka ya damu mwana kondoo, kwa ile hekima ambayo umeiachilia kwa damu mwana kondoo, kwa ajili ya ile akili ambayo Baba umetupa katika jina la Yesu Kristo, ili kutambua nyakati na majira kama wana wa Isakari. Reta jerazo va antetelia, namna ya kujua wakati wa kupigana na usio wa kupigana kwa damu mwana kondoo, ule wakati wa kusema na wakati wa kunyamaza. Reti jaruza va antetelia reka pa antetelia rema jelaso va antelia mando reka paradia rema jelaso va antetelia. Unastahili Baba kwa mamlaka ya damu mwana kondoo, unastahili katika jina la Yesu Kristo, unastahili Baba katika jina la Yesu Kristo, unastahili kwa mamlaka ya damu mwana kondoo. Reka pa antetelia kwa ajili ya maarifa yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo ambao umetupa katika jina la Yesu, ili kututoa katika jina la Yesu. Umetutoa pale ambapo tumekaa kwa muda mrefu, umetutoa pale ambapo tulicheleweshwa kwa muda mrefu, ulitutoa pale ambapo tumechelewa kwenda. Rena jelaso va antetea reka paradia barania maando rena jaruza va ante ya mando reta jatoka paradia. Asante wewe ambao umesikia maombi yetu. Reta radu jaruza va antetea rena kaparadia rena jetela sova antetea. Imeandikwa, niteni nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoweza. Rena jela sova ante ya mando. Asante Baba kwa kuyasikia maombi yetu. Jatorazova antetea reka paradia. Asante Baba kwa kuyasikia maombi yetu. Reta jerazova antetea reta ikopa antetea reta jerazova antetea. Sisi ni wale ambao Baba tunakutumainia wewe kwa mamlaka ya damu na kondoo. Reta jerazova antetea reka paradia paraduja lesa va anto reno jaruza va antetea reta ikopa antetea rena jelaso va antetea rena jelaso va antetea. Amani ulipo usikubali kukaa kimya, endelea kuomba katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba afungua kinywa chako nami nitakijaza. Reta jaruza va antetea rema jetelaso va antetea. Amani ulipo usikae usitamani kukaa kimya, wala usikubali kinywa chako akikafumba kikakaa kimya. Endelea kuomba mahali ulipo, unayo mengi ya kumwambia Bwana yale ambayo umeyafanya juu yako tangia siku ya kwanza mpaka siku ya leo, katika jina la Yesu. Yapo mengi ameyatenda juu yako. Reta jelaso va antescoveida rema jelaso va antetea. Mwambie Baba, ninakushukuru kwa damu na kondoo, kwa ile neema ambayo umeiachilia. Mwambie Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ile kibali ambacho Umekiachilia juu yangu reka paradia, kwa ajili ya ule upendeleo ambao umeachilia juu yangu rena jelasova ando, kwa ajili ya ile neema ambayo umeachilia juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Rena jelasova anteteya reka paradia rema jelasova anteteya reka pa anteteya rema jelasova anteteya rena kaparadia reta jaba anteteya rena jelasova anteteya. Kama unaweza kunena kwa lugha usikae kimya, endelea kwa damu mwana-kondoo. Rena jelasova anteteya rema teka paradia redo valuse anteteya Jatoko paradia. Baba ukasema ya kwamba hamsiponisifu kwa damu mwana-kondoo, hamsiponiimbia kwa damu mwana-kondoo, ndege wa angani kwa damu mwana-kondoo na mawe yatakusifu wewe. Retajaruzava ante diamanda reka paradia jelasova ante teya. Baba tunakurudisha wewe heshima na utukufu kwa damu mwana-kondoo uliyetusaidia toka siku ya kwanza, umetutia nguvu kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo. Retajaruzava ante teya renga maradia deka paradia retovaruzetika parado retajatorasova ante renojaruzava ante teya rena shetaka paradia renovaruzetika ante retajato anta retaka paradia rema jetelaso ante teya kwa ajili ya maarifa yako ambayo umeachilia kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo ya kunitoa utumwani kwa damu mwana-kondoo, maana umesema ya kwamba reta jelaso va ante teya amrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni mwana wa yote. Reta jelaso va ante teya ukasema mali zake huwekwa chini ya usimamizi mpaka wakati ule ulioamriwa. Reta jaroza va ante teya. Lakini Baba, kwa damu mwana-kondoo umetuondoa kwenye hiyo hali ya kubaki kama watoto wachanga, ya kubaki kama watoto wachanga wanaopelekwa huku na huku kama upepo. Reta jaroza va ante teya umetupeleka kwenye level nyingine, kutufanya kuwa wana, kutufanya kuwa warithi pamoja na wewe. Reta jaroza va ante teya reko paradia rema jelaso va ante teya rema jerazo va anteteo rema teka paradio rena teka paradio reso va anteteo rema jetaroza va ante rema teka paradio rena jelaso va anteteo. Baba, tunakushukuru kwa damu mwana-kondoo, tunakushukuru kwa neema yako, tunakushukuru kwa fadhili zako, tunakushukuru kwa uweza wako, tunakushukuru kwa nguvu zako. Rema jelaso rema tetelia reka paradio rema jelaso va telia mando rema jeteka paradio rema jetelaso va antetelia. Baba, wapo wengi ambao uliwahi kuwaponya katika jina la Yesu, hawakurudi kuleta shukrani. Rema jetelia mando kwa kutokutambua ule wacho umekitenda juu yao, mabaya yakawarudia wao kwa damu mwana-kondoo, ugonjwa ukawarudia wao. Resa paradia, lakini alirudi mmoja kukushukuru. Rema jelaso va antetelia, ukamwambia kwa damu mwana-kondoo, asimlikuwa 10, wale kenda wako wapi? Reza valadia ba antetelia. Baba, sisi ni kati ya yule mmoja aliyerudi kushukuru. Tuko mahali hapa kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo, tukushukuru katika jina la Yesu kwa makubwa na machache. Renesha ruza va anto reka paradia ba renesha telia mando Jatoko paradia reka pasetetelia rena jetela sova antetelia rema jetela sova ante rekopa antetelia rema jetela sova antetelia reka pa antetelia reteteka parado reta totodika pa ante rema jetela so reta va antetelia rema jetela sova anta. Baba, pokea shukrani za mioyo yetu. Rema jetela sova antetelia.
Rimajetilaso remate kaparadio remashetuvavanto repashetavalandiamando rimajedelaso repashetevavanto rimate kaparadio rimashetavavanto rakovavanteliamando retajetilaso vavanto retashaparadio renajelaso vavanto rekaparadio retatatato retatatato retakaparadio retajataraso antetedio remajetelaso vavanto rakovavanteliamando retijaloza vavanto retashakaparadio remajetilaso vavanto retashatato retakaparadio remajetilaso antetedio Rita Baba, shukrani zetu zifike kwako kwa damu mwana-kondoo, shukrani zetu zifike kwako katika jina la Yesu Kristo. Rena jelaso va anto ziwe manukato kwa damu mwana-kondoo. Reta jelaso va anto reta paradio remantelaso va ante tebia. Shukrani zetu Baba kwa yale uliyotenda juu yetu. Reta jelaso va anto, unastahili wewe kwa mamlaka damu mwana-kondoo. Reta jelaso va ante tebia, kama Yohana alivyosema kwa damu mwana-kondoo. Reta java anto, kwamba yeye ajaye kwa damu mwana-kondoo haina budi yeye kuongezeka katika jina la Yesu, alafu mimi nipungue. Reka paradio, Baba, watoto wako wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo, katika jina la Yesu, ambao umetupa hii nafasi, ambao umetupa hii neema kuwepo tena siku ya leo nyumbani mwako katika jina la Yesu. Reta jaruza va anteteo reko paradia va anteteo rema jetelaso va anteteo. Baba, tunapaza sauti zetu, ni maombi yetu katika jina la Yesu, shukrani zetu katika jina la Yesu. Tunakushukuru wewe, tunakushukuru wewe, tunakuinua wewe. Reka paradia rema jelaso va anteteo, yale ambayo umeyatenda juu yetu, retajelasova anteterio, yale ambayo umeyatenda juu ya familia zetu, yale ambayo umeyatenda kwa damu mwana-kondoo, retajelasova anteskova ado, yale ambayo umeyatenda juu ya nyumba yako, renejavaradia remanteteke paradia resova anteterio rekovalasove inteskova ado remajeteria mando retaikopa anteterio, yale ambayo umeyatenda kwa damu mwana-kondoo juu ya watoto wako wa nyumba, juu ya viongozi wako wa nyumba, remajelasova anteterio renadoradijalosa remateke paradia retajava ando. Baba, unastahili Baba, unastahili wewe kuongezeka juu ya yote ambayo umeyatenda, alafu sisi tupungue. Retajarosa va anteskova ado remateterio retovalaso takapa remateteria renajelasopa anteteo retovalusa takapa anto retajatoriamando retaikopa anteteo. Haina budi Baba wewe kuonekana, alafu sisi tupotee kwa mamlaka damu mwana-kondoo. Retajatoraba anteteo remajetelaso anteteteo. Maana Baba, sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, sio kwa elimu zetu, bali ni kwa Roho wako. Retajerazova anteterio, ni kwa uwezo wako Baba. Remajelasova anteterio rekaparadoa, kama ulivyoambia wana wa Israeli, nitawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Rekaparadoa remajelasova anteterio renajeteterio. Ndivyo ambavyo umeunyosha mkono wako juu yetu kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo, juu ya maadui zetu. Retajelasova anteterio rekavaradia remandelasova anteterio. Ndivyo umeonyesha mkono wako Baba juu ya nyumba yako. Retajaruzava anteterio rekova anteterio. Yule ambaye alinyosha mkono kwa damu mwana-kondoo, umeandikwa katika jina la Yesu, panapo majira Yale Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, nalo kanisa likaomba kwa bidii. Rena jelasova anteteyo redovalozeva anteteyo reka paradio reta jeteteyo redovaloseva anteteyo jeteke paradio retaikapa anteteyo reta jeteteyo reta varadio retaika paradio reta jetela sova anteteyo. Baba, tunakurudisha wewe heshima na utukufu kwa damu mwana-kondoo, kwa damu mwana-kondoo. Rena jela sova anteteyo rena sheteka paradio rema de la sova anteteyo, kwa ajili ya ile asili ambayo umeturudisha kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo kufanyika kuwa wana. Rema jela sova anteteyo, ile asili ambayo umeirudisha juu yetu uliyotuumba kwa damu mwana-kondoo, kwa damu mwana-kondoo, kwa namna ya kutisha na ya ajabu. Reta javaradio rema teke paradio rema zetila sova anteteyo reto vala sova anteteyo reta shapa ando reta jeteteyo, kwa namna ambavyo Baba katika jina la Yesu umetengeneza mioyo yetu kwa damu mwana-kondoo. Reta javaradio rema teteya reta jetelaso rekova teteyo rema jetelaso va anteteyo rekova anteyo reta kaparadio reta java anteteyo rasova anteyo rema jetilaso va anteyo rekoparadio rema jetidama ante Jatakapa, retatakapa, retarata, jeteteya, rema jetela sova anteteya, rema jela sova anto, rena jela sova anteteya, rema jetela so, rekopa anteteya, rema jetika paradia, reto valuzeve ento, rema jetela sova anto, amari uliposkai kimya, rena jela sova anteteya, resapa anteteya. Mwambie Baba katika jina la Yesu, yale ambayo umeyatenda juu yako, yale ambayo umeyafanya juu yako, reta jaroza va anteteyo reko va anteya mando reta jova anteya reko paradia rema jela sova anteya reka paradia rene jeteya mando rasova anteya mando reta jabaradia reto varadia jeteteya, yale ambayo Baba nilikuwa siyajui, reta jaroza va anteteya umeyafunua kupitia chombo chako, reta jako va anteteya kupitia baba yangu, reta jeroza va anteteya. Maana imeandikwa kufafanusha neno lako na kuatia nuru na kumfahamisha mjinga. Reta koparadia reto varadisha teteya reto valozeve inteteya reta varadia. Imeandikwa mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Reto valaso va anteteya, ile amani ambayo umeachilia ndani ya moyo wangu, retaiko pa anto resova anteteya rema jeteya mando rato valozeve into Jatoko parado reta rababasheteteyo ravaladiaba ando renovaluzeve into ravavanto remashetelada rababando remashetela sovavando reka parado remajeteteyo resova anteteyo ratovaluzeve into, ile hekima yako kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo rato jalasova anteteyo, kujua namna ya kufanya, namna ya kutenda, reta jeteteyo, kujua nyakati na majira, reteikapa anto resova anteteyo, kama ile ambayo uliachilia kwa wana wa Isakari kwenye kitabu hilo cha Nyakati wa Kwanza sura ya 12 na mstari wa 32, reka paradio resova anteteyo, wana wa Isakari wenye akili ya kujua wakati wa majira kwa damu mwana-kondoo, kwa wana wa Israeli Rekapa anto remazetelia mando rekaparadia ile akili kwa damu mwana-kondoo uliachilia juu yetu, repajetetelia ya kutambua nyakati na majira, rapashetetelia wakati wa baraka yangu, wakati wa hatima yangu, remajetelaso antetelia rekova antelia mando redovalasobra antetelia redovalaso kakapa wakati katika jina la Yesu remajetelafa antetelia kuiendea Baba ile baraka yangu kwa damu mwana-kondoo, wakati ule Baba wa kuendea Baba retika paradia resova antelia mando retova lasova antetelia ile namna ya kutenda mambo kwa kuongozwa na Roho wako, wala sio kwa akili zangu, wala sio kwa elimu yangu, wala sio kwa ujanja wangu, kwa damu mwana-kondoo retajetetelia kwa ile neema ambayo ulikuwa umeiachia kwa mtumishi wako Paulo, akasema kwamba kuhubiri kwangu hakukuwa katika kushawishi akili ya kibinadamu, bali katika roho na nguvu, kwa damu mwana-kondoo nikiongozwa na Roho remashetelia sova antetelia rekova vanto rekaparadia rezova antetelia Baba, ile namna ambayo retajava antetelia rekaparadia kutoka kwenye utumwa retuja raso rimantetelia kwa kupitia maarifa yako rekaparadia ile namna ambayo Baba tulikuwa mbali na wewe kwa muda mrefu, retuja ruza vaanto kwa kuyakataa maarifa yako retajetetelia imeandikwa kwa damu mwana-kondoo, kama wakati ule ambao ulisema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, ukasema kwamba kwa kuwa umeyakataa maarifa yangu, nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu. Retajetetelia nimekukataa na watoto wako retajelasovavando. Asante Baba kwa namna ambavyo umeturejesha tena retajelasovavando rekaparadia kujua namna ya kunenda pamoja na wewe, kujua namna ya kutenda katika jina la Yesu, namna ya kutembea katika mapenzi yako, kuyatenda mapenzi yako retajelasova antetelia remajelasova remanteke paradia resova vanto repajetelaso rekavaladia. Baba, kwa namna ambavyo umerejesha yale yote ambayo alikuwa yameibiwa juu yetu, retajelasova vanto retajeteka paradia remajetetelia yale yaliyoliwa na dumadu retajetetelia retajetetelia reka paradia rema jetetelia yale yaliyoliwa na parado resova antetelia rezova antetiamando rasova ante rakova ante diamando resova antetelia rakova antelia resova antetelia ile hekima yako, yale maarifa yako, resova ante diamando reka paradia resova antetelia ya kutuongoza kujua njia ile itupasayo kuiendea ratusha laso rimantetelia rakova ante diamando rasova antetelia rakova teskova ando rimantetelia resova ante diamando rakova lasova antetelia rimajetetelia rekova anteteka paradia resova anteteka reza paradia rimajetetelia. Imeandikwa ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa damu mwana-kondoo, ni kwa kutii na kulifuata neno la Kristo. Resa paradia rimateteskova ando rimajetelasova antetelia reza paradia neno lako.
Baba, asante tena kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya baraka, uaminifu wako ulioweka juu yetu. Kristo, tunashuka upate kuongezeka katika siku hii ambayo wengine wanataja au wanaitamka kuwa Ijumaa Kuu, katika kumbukizi shujaa Mfalme Yesu Kristo, ukiwa unashughulikia misingi ya uharibifu ili kutuletea furaha. Baba, nalibariki jina lako katika siku ambayo Bwana ya mwisho ya hekima yetu ambayo wewe umetupa mpaka pale utakapotupa tena. Basi katika siku hii ya leo Maneno haya yasianguke bure, iwe mbegu katika ufalme kwa kila mtu anakayeomba hii siri ya vita aweze kuijua katika jina la Yesu. Na kubariki mfalme katika jina takatifu, amen. Vizuri sana. Sasa tunataka kuangalia jambo ambalo sensitive sana, jambo ambalo sauti ikipungua nitafurahi sana, jambo ambalo la thamani sana. Na leo katika siku yetu ya mwisho nataka tuangalie kitu kinachoitwa vita ya ahadi. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanavipuuza ama hawaelewi namna gani ya kuomba ama hawajui uthamani wa yale ambayo Baba wa mbinguni anayoyafanya ama hawayatilii uzito yale ambayo unayotakiwa kuyafanya, basi ni ahadi ya Mungu juu ya maisha yetu. Haleluya! Mungu anapotaka kufanya jambo huwa kwanza anatanguliza kukuahidi. Cha kwanza anatanguliza ahadi yake. Shetani anachokifanya kwenye maisha yetu ni kumruhusu mtu aombe kama hajui anaomba kwa namna gani. Kuna namna mbili za vita ambavyo watu wengi tunatakiwa kujua. Vita ya kwanza ni vita ya kushambulia au unamshambulia adui, lakini vita ya pili inaitwa vita ya kulinda vitu vyako. Haleluya! Kwa hiyo kuna vita ya ulinzi na vita ya kushambulia. Sasa leo nataka tuangalie siri ambayo imo ndani ya ahadi ambazo Bwana alizotupa. Katika Biblia kuna ahadi, maelfu ya ahadi, lakini mimi nimeamua kuchagua machache ili kutengeneza somo hili la vita ya ahadi, ili mtu anapoomba ajue umuhimu wa ahadi juu yako. Biblia inatamka hivi, inasema Mungu uliangalia neno lake apate kutimiza. Manake nje ya ahadi Mungu anaweza asitimize kile ambacho anachokitimiza. Mungu uliangalia neno lake ili apate kutimiza. Sasa hebu tuangalie kwenye Biblia. Tuangalie kwanza kwenye Biblia, tutasoma maandiko mengi leo. Tuangalie kwenye Biblia, kwenye kitabu kile cha Isaya. Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 18. Isaya ile sura ya kwanza mstari ule wa 18. Maandiko yanasema maneno haya, aya njooni, njooni tusemezane. Cha kwanza Mungu anachokitaka kwenye maisha yetu ni twende tusemezane naye. Anasema njooni tusemezane. Lakini tunasemezana naye vipi? Anasema asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zitapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kwamba anapotokea mtoto wa Mungu ama anapotokea mtoto anayejua sheria ya Bwana, lazima ajifunze kwenda kusemezana na Bwana. Maombi ambayo unayaomba ni vizuri kujua kwamba kuna ahadi inayofanya kazi ambayo sio wewe uliyoitoa, bali Mfalme Yesu ndiyo ameitoa. Inakuwa vizuri, inakuwa inatia nguvu. Kama umeahidiwa jambo na mtu, linatia nguvu sana kuliko kwenda kumwambia wewe. Kama mtu akamwambia Bwana, mwisho wa mwezi huu nitakupatia fedha ya kodi, maadamu ametamka, kwenda kumkumbusha ni rahisi sana. Lakini watu wengi leo au watakatifu wa leo hawajui maombi ya ahadi, na shetani hufanya vita kubwa ili kile kilichoahidiwa kisiweze kutokea. Biblia inaweka wazi sana katika kile kilichoahidi. Moyo huwa una tabia ya kuugua, moyo una tabia ya kukata tamaa, moyo una tabia ya kuacha, moyo una tabia ya kususa, moyo una tabia ya kukitupa. Sasa leo nataka tujifunze vita inayoongozwa kwa habari ya ahadi iliyowekwa juu. Nimesema tuna vita aina mbili, vita ya kushambulia Ibilisi awe mbali na sisi, lakini vita ya kulinda vile vilivyo juu yetu. Kama hutoweza kushambulia, maana lazima uweze kushambulia, lakini lazima uweze kulinda kile ambacho ulicho nacho. Moyo wako kuliko vitu vyote unavyovilinda uvilindavyo, kwa maana ndani yake ndimo chemichemi ya uzima inapotoka. Maana yake kuna uwezekano wa kushambuliwa kama wewe hutoweza kushambulia. Hapa ndipo ninapozungumza kwa habari ya watu wanaofyeka, wanaovunja, wanaoharibu na kuteketeza. Lakini kuna maombi ambayo mtu wa Mungu anatakiwa ajue, yanaitwa maombi ya kulinda. Sasa leo tunaingia kwenye kipande ambacho kitakuwa cha mwisho, yanaitwa maombi ambayo tunayaomba au tutakayojifunza leo, maombi ambayo ya ahadi. Sawa sawa. Sasa naomba niende katika somo letu la leo. Sasa kuna mambo ambayo Mungu ameahidi juu ya maisha yetu, na ukweli usiopingika, Mungu hawezi kufanya jambo lolote kama hajamwahidi mtu. Unapoona umeahidiwa na Bwana, basi ujue upo karibu kutimiziwa yale ambayo Bwana amekuahidi. Kuna mambo ambayo mtu anayatamani yeye, yani unayatamani wewe, lakini kuna mambo ambayo Bwana amekuahidi yeye. Mambo mawili tofauti. Kuna mambo ambayo wewe unayatamani Mungu ayafanye, lakini kuna mambo ambayo Mungu yeye ndiye anatamani yeye ayafanye juu yako. Sasa mambo hayo huwa anayazungumza na wewe, ama kupitia mawazo, ama kupitia ndoto, ama kupitia maono, ama kupitia mazingira. Yeye anatamani ayafanye, sio wewe. Kuna andiko ambalo linasema, sio nyinyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua nyinyi, nami nimewafanya basi mwende mkazae matunda, nimewaweka ili mzae matunda. Kuna mambo ambayo mbingu ndiyo inataka yenyewe ili wewe yenyewe yakufanyie wewe. Haleluya. Sio wewe uyafanye. Nataka hiki kitu kikae clear. Sio wewe ufanye. Yenyewe ni au mbingu au Mungu yeye ndiyo anataka akufanyie wewe. Sasa katika kukufanyia wewe huwa anayazungumza ili mtoto wa Mungu ajue hizi ni pointi ama ni prayer pointi ambazo anazo uwezo wa kwenda mbele zake akazidai, akazizungumzia, akazitaka, akazisema, akazitaja, akaziita na zikawa sawasawa na kile ambacho kinatakiwa. Sasa nimeweka ahadi kama sita katika Biblia na maandiko yake. Ahadi kama sita ambazo maandiko ya Biblia yameweka au Mungu anazungumza juu yetu. Nisikilize nikwambie, kabla sijaanza kuyasema haya maandiko, kuna watu ambao, ndugu zangu, mnaharibikiwa sio kwa sababu nyinyi ni wabaya. Kuna waovu lakini wanajua kushikilia ahadi. Kuna watu ambao ni wazinzi wa kutupwa, ila wanapoenda mbele za Bwana wakajitakasa, wanajua kukomaa na ahadi. Ahadi ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Unanielewa eh? Ahadi ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Msema Mungu mwenyewe. Mungu anapozungumza ahadi yake, anatafuta namna yoyote ile ili aweze kuitimiza na asionekane mwongo. Maandiko yako wazi yanasema Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Maandiko yako wazi yanasema Mungu si mwanadamu hata ajute. Maandiko yako wazi kwamba Mungu akisema amesema. Maandiko yako wazi anasema ameikuza ahadi yake kuliko hata neno lake, yani kuliko hata jina lake. Mungu ameikuza ahadi ambayo ameiweka juu ya maisha yetu kuliko hata jina lake anavyojinadi. Yeye akisema atafanya, atafanya. Lakini sasa moja ya kitu ambacho cha kweli kabisa, moja ya kitu cha kweli kabisa ambayo watu wengi leo wanaupitia ni kutokujua namna gani sahihi ya kuomba maombi ambayo ya kutimia kwa ahadi ya Mungu juu ya maisha yetu. Hebu angalia ahadi ya kwanza ambayo nimekuwekea hapa na maombi ambayo nakiwa ujue kuyaomba pale ambao unapotenga muda wako kuomba ahadi ya Mungu iweze kutimika, inaitwa ahadi ya uwepo wa Mungu na ulinzi. Sema ahadi ya uwepo wa Mungu na ulinzi wake. Katika uhalisia wa kweli, Biblia imeweka wazi juu ya mambo haya kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 31. Emfungua kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 31 na mstari ule wa 6, anasema hivi: iweni hodari. Hili ni neno ambalo yeye anasema, na moyo wa ushujaa, kwa maana Bwana Mungu wako ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, kwa maana Bwana Mungu wako anakwenda pamoja na wewe, hata kupungukia wala hata kuacha. Sasa moja ya kitu ambacho watu wengi hatufahamu, kila ahadi ya Bwana huwa inapitishwa katika mikiki mikiki ili isiweze kutokea. Na ndio maana kuna mambo ambayo tukipitia magumu, shetani ni rahisi kusema, shetani ni rahisi kuzungumza kwamba Mungu wako yuko wapi? Kama Mungu wako yupo, kwa nini hili limekupata? Kwa nini hili limekukuta? Kwa nini hili limetokea? Kwa nini hili limeonekana? Lakini Mungu anapotaka kuingilia kati, uliangalia ahadi ambayo ameahidi juu ya maisha yetu. Yeye anasema anakuwa pamoja na sisi, hatatuacha, hatatupungukia, wala ataenda pamoja na sisi. Leo mwambie Bwana, kila ahadi ambayo umesema utaenda na pamoja na mimi, nenda pamoja na mimi hata kama nitaona kuna giza. Kila ahadi utakaposema kila ahadi ambayo umezungumza juu yangu ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe hata katika wakati mgumu, jidhihirishe na Mungu atajidhihirisha. Wakati wa matatizo ndio wakati shetani huwa anaongea. Wakati ambapo mtu anapopitia kwenye kero, watu wengi wanaacha wokovu wakati wa matatizo. Watu wengi wanaacha utakatifu wakati wanapopitia magumu, wakati hawana hela, wakati ambapo ndoa yao haijakaa vizuri, wakati wa kazi yao haijakaa vizuri, wakati wa nyumba yao haijakaa vizuri, wakati wa biashara yao haijakaa vizuri. Huu wakati huu ndio unampa nguvu shetani akushambulie kwa mawazo, hali aujui ya kwamba iko ahadi ambayo Bwana ameiweka juu yako ya uwepo wa Mungu na nguvu zake au ulinzi wake. Haleluya. Isaya anasema hivi kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 41. Isaya ile sura ya 41 mstari ule wa 10 mpaka ule mstari wa 11, Biblia inasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja na wewe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Mabaya hayatakupata wewe. Sorry. Kwenye mstari ule wa nimechanganya hapa. Tuangalie Zaburi sura ya 91 mstari ule wa 10. Zaburi ile sura ya 91. Nataka tuangalie andiko hili. Nimechanganya hapa. Fungua Biblia yako ili unapokuwa unaomba, kuna wakati lazima uombe juu ya ahadi ya Mungu iweze kutimizika juu ya maisha yako. Ahadi ya Mungu iweze kuonekana juu ya maisha yako. Zaburi anasema maneno haya kwenye kitabu kile cha Agano la Kale. Zaburi anasema maneno haya, Zaburi ile sura ya 91. Anasema maneno haya ya thamani ambayo huwa yanatutia nguvu kila ambapo tunapokuwa tunasoma. Mstari wa 10 unasema hivi: mabaya hayatakupata Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Sasa Mungu huwa anapenda fakti. Si Kiswahili chake ni nini? Kiswahili cha fakti ni nini? Thibitisho, eh? Mungu huwa anapenda uthibitisho, ili anapoliangalia neno lake alione lile ambalo aliwahi kuzungumza juu yako. Na moja ya vita ambayo watu wengi leo hawaelewi ulinzi wa Mungu juu yao na uwepo wa Mungu juu ya maisha yao. Biblia inasema utakapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yu pamoja na mimi. Unapopita katika matatizo, shetani asiwe sababu wala kigezo cha kufanya wewe usahau kwamba ziko ahadi halali ambazo Bwana ameziweka juu ya maisha yako. Iko ahadi ya uwepo wa kwake, iko ahadi ya ulinzi wake, iko ahadi ya utukufu wake ambaye ameiweka mbele yako. Ninamwomba mtu aliye mahali hapa ajue, unapoona matatizo yamekuandama, omba maombi ambayo utamwambia Bwana, ahadi yako iweze kudhihirika juu ya maisha yangu, mapenzi yako yaweze kutimizika. Ngoja nikuoneshe kitu. Biblia inasema wakati Yesu Kristo akiwa kwenye bustani ya Gethsemane, wakati ambapo hawezi kabisa, Biblia inasema akaanza kutoka jasho ambalo limechanganyikana na damu. Ni maombi ya namna gani ambayo mtu anayaomba? Jasho linaanza kutoka na matone ya damu. Lakini wakati jasho linatoka, Biblia imetuweka wazi sana, malaika walitokea, alafu wakafanyaje? Wakamtia nguvu. Ni nini? Ni ahadi ya Mungu ukiwepo duniani. Haitajalisha nyakati na wakati ambao unaupitia, lakini utakapojua kwamba kama nasahau, ujue ndio vita ambao wanafanya. Shetani huwa hazuii sana maombi. Shetani huwa anazuia matokeo ya maombi yako. Danieli aliomba, lakini matokeo ya maombi ndiyo yalizuiliwa. Na unapoanza kujua kwamba kumbe matokeo ya maombi yanazuiliwa, anza kushughulika na wale wote ambao wanazuia ahadi ya Mungu isiweze kutimizika juu ya maisha yetu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo anasema mabaya hayatakupata wewe, kwa kuwa atakuagizia malaika wake. Atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Leo tumwombe Bwana njia zetu zilindwe. Ni ahadi ya Mungu. Lazima ujifunze, hii ni ahadi ya Mungu. Lakini ahadi ya pili ambayo natamani watoto wa Mungu wanapokuwa kwenye maombi lazima wajue maombi haya yanaleta tija, baraka na neema. Kwa nini? Huwa Mungu anafurahia kutimiza kile ambacho alichokuambia. Huwa Mungu anafurahia kutimiza kile ambacho alichokitaka juu ya sio wewe uliotaka, sio wewe uliochagua. Ni yeye ndiyo amechagua afanye juu yake, juu yako. Ni yeye ambaye Biblia inasema wakati Yusufu anapita kwenye matatizo, Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja naye, Mungu alikuwa pamoja naye, anapata upendeleo, na ndipo kuna ahadi. Mwambie Mungu leo, ni kweli napita kwenye tatizo, lakini kuna ahadi ambayo umeiweka juu yangu. Tembea na mimi Bwana, kuwa na mimi Bwana, onekana juu ya maisha yangu Mfalme, onekana juu ya watoto, juu ya ndoa. Ni kweli napita kwenye crisis ya hela, ni kweli napita kwenye matatizo, lakini Mfalme, ni ahadi yako ya kwamba utatembea na mimi, ule uwepo wako, nguvu zako, neema yako itaambatana na mimi. Na kuhakikishia wako malaika watakutia nguvu wakati ambapo umezimia moyo. Wako malaika, yako mambo ambayo watu wengi nakiwa wayajue namna ya kuyaomba. Yako mambo ambayo hayajatimia juu yako Mungu ameahidi. Yako mambo ambayo Mungu ameyasema. Biblia haijawahi kubadilika, neno ni lile lile.
Leo, yeye anaitwa leo, yeye anaitwa jana, leo na hata milele. Hajawahi kubadilika mfalme huyu. Yeye ndiye neno lililo kweli. Maneno yote yanapoteza nguvu, lakini la kwake kamwe haliwezi kupoteza. Akisema na kulinda, mwambie kwa ahadi yake, ulisema utanilinda. Linda mimi na watoto wangu katika wakati ambapo mgumu ama katika wakati ambapo wa shida. Linda na utashangaa kweli. Kuna mambo utakayoyavuka kwa sababu uliomba maombi ya ahadi ya Bwana. Haleluya. Ahadi ya pili ambayo nimekuletea inaitwa ahadi za amani na mapumziko. Ahadi za amani na mapumziko. Katika ulimwengu wetu uliojaa vurugu, uliojaa shida, uliojaa matatizo, uliojaa mateso na kila namna ya vurugu, kuna ahadi ya Mungu ambayo imewekwa juu yetu, inaitwa ahadi ya amani au ahadi ya mapumziko. Hii shetani anapambana sana na wewe. Ukumbuke vita mbili. Vita ya kwanza ni kuwashambulia adui zako wawe mbali na wewe. Lakini vita ya pili ni vita ambayo tunasema, vita ya pili ambayo tunasema ni vita tunayolinda vitu vyetu. Iko ahadi ya amani ambayo imewekwa juu ya maisha yetu. Mungu anatupa amani. Hebu angalia kwenye kitabu kile cha Yohana. Fungua kwenye Biblia yako kitabu cha Yohana. Yohana ile sura ya 14. Yohana ile sura ya 14. Alafu ule mstari wake ule wa 27. Yohana ile sura ya 14. Fungua tu hapo. Mstari ule wa 27 anasema, amani na waachieni. Amani na waachieni. Amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Je, tunapita wakati tukiwa tuna hofu? Tunapita wakati tukiwa tunapitia matatizo? Haya ndiyo maombi ya kwenda kumwambia Bwana, ile amani ambayo uliyosema unaniachia si ya ulimwengu. Nimeipokea amani ya ulimwengu, imeniletea madhara. Anasema, hebu tuangalie tena, amani yangu na waachieni, amani yangu nawapa. Hebu tuangalie hapo. Amani yangu na waachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivi kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Msifadhaike mioyoni mwenu. Unapokuwa unaenda mbele za Bwana na kuomba maombi ya namna hii, yanamfanya shetani akose nguvu kabisa na uhalali wa kuyatenda yale ambayo anayatenda juu ya maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ni sheria ya ufalme wa Kristo, amani yake iwe juu yako. Haleluya. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 11. Mathayo ile sura ya 11, alafu ule mstari wake wa 28. Hebu tuangalie kwenye Biblia zetu. Biblia inasema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ni vizuri kujua unapokuwa kwenye wakati ambapo unapitia magumu, mambo mazito, ni maombi gani ambayo yanaweza kukusaidia. Tumeziangalia siri mbalimbali za maombi. Tumeangalia siri mbalimbali za maombi ya vita ambayo watoto wa Mungu wanatakiwa wajue. Moja ya kitu ambacho huwa nawaambia, kama hujui kuomba, ni heri ukaimba kuliko unavyotakiwa kuimba. Kwa sababu maombi si kitu cha kufurahisha. Haleluya. Maombi si kitu cha kufurahisha. Maombi ni unatangaza hatari kwenye ulimwengu wa giza. Kama hujui namna ya kupigana, jifunze hekima ya vita.
Na ndio maana kwenye Biblia kuna kitabu kisachi, kuna kitabu kinaitwa kitabu cha vita. Katika kitu cha ajabu hakijawahi kuingizwa kukawa kwenye Biblia, kiliondolewa. Yaani elimu ya mapambano ya kiroho katika ulimwengu wa roho, upande wa giza na upande wa nuru, wanapambanaje? Kitabu hiki kimezungumzwa tu, kitabu cha vita, lakini hakijaonyeshwa katika Biblia. Sasa ulimwengu wa roho unapotangaza vita, manake watakushambulia kwa maana umeonesha bendera ya vita. Tangaza amani, watakushambulia kwa maana ulianza kuwashambulia hapo mwanzo. Kwa hiyo ni vizuri ukajua kwamba kuna wakati ambao unapitia mabaya, kuna wakati ambao unapitia magumu, kuna wakati ziko ahadi ambazo zinaweza kukufanya ukapata raha katikati ya mabaya. Ziko ahadi ambazo zinaweza zikalazimisha wewe ukapenya katikati ya neema ya Mfalme Yesu. Haleluya. Sasa Wafilipi anasemaje? Wafilipi ile sura ya 4. Emfungua Biblia yako. Kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya 4 na mstari ule wa 7, Biblia inasema neno haya: na amani yangu ipitayo akili zote itakayowahifadhi mioyoni mwenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Umepapata hapo? Umepapata hapo? Na amani yangu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyoni nia zenu katika Kristo Yesu. Sasa maombi ya ahadi yananyong'onyesha sana ulimwengu wa giza na kufanya ulimwengu wa giza uwe duni. Yaani kuna vita ambayo hutopigana wewe direct. Kuna malaika ambayo watashindana kwa niaba yako kwa sababu msaada umetoka kwa Bwana. Wakati ambapo Kristo akiwa katika bustani ya Gethsemane, haikuwa rahisi. Pale ndio sehemu ambapo makabidhiano kati ya ufalme wa Baba ambayo unamkabidhi mwanadamu 100% mzigo ambao akiwa aubebe kwa ajili ya wanadamu wengine. Na makubaliano hayo, Biblia inasema Yesu alipoona ya kwamba kikombe hiki, akasema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako kikombe hiki kinyepuke. Ni mapenzi yako, walakini si mapenzi yangu. Akaenda tena kuomba. Wakati wa pili alipoenda maombi yale yale ya kikombe kiepuke. Wakati wa tatu akamwambia, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Aliposema mapenzi yatimizwe, Mungu akaliangalia neno, wewe ninakupa jina lipitalo majina yote, ninakupa uwezo sasa. Najua kwa akili zako hutoweza kushinda, kwa namna ambavyo ulivyotengenezwa hutoweza kuyabeba hii vita. Kila mtu ana vita yake, kila mtu ana kesho yake, kila mtu ana baraka. Kadiri ya nguvu ya vita ndivyo kadiri ya ukubwa wa baraka ya mtu. Kadiri ya nguvu ya mashambulizi ndivyo kadiri ya baraka ya mtu. Kuna wakati ambapo baraka yako ni kubwa, mashambulizi yako ni makubwa, na Bwana sasa kwa ahadi yake ukimwambia Bwana, ninaomba amani na pumziko lako katika wakati huu, anakufunika, anakukava kwa neema yake. Utapita sehemu ambapo hutopata vita kama ungeenda kwa akili zako. Haleluya. Sasa tatu, ahadi ya tatu ambayo Bwana anaitoa na anatakiwa tuyaombe maombi ya namna hiyo. Unapokuwa mwenyewe, unapokuwa na familia, unapokuwa sehemu ambapo unaona nahitaji kuyaomba haya maombi ya ahadi ya Mungu. Yaani kama kuna vita nataka kupigana, ni kulazimisha ulimwengu wa giza ufate kanuni na mapenzi ya Bwana juu ya maisha yangu. Tatu, ahadi ya mahitaji ya kila siku. Ahadi ya mahitaji ya kila siku. Ndugu zangu, katika kitu cha thamani, hata siku moja usije ukaacha ukasema Mungu anajua, ukaacha kuyaomba mahitaji yako katika siku, hata siku moja usiache, kwa sababu mahitaji yanatofautiana. Yaani wewe hapo unavyoona kuna mahitaji ambayo unahitaji wewe, lakini kuna mahitaji ambayo Mungu anataka akupe wewe. Naeleweka na mtu hapo? Kuna mahitaji ambayo wewe unayahitaji, lakini kuna mahitaji ambayo Mungu anataka akupe wewe. Kuna wakati ambapo unatamani upate mkate, Mungu atamani wewe upate mkate, anatamani upate zaidi ya mkate. Unapokuwa huombi mahitaji, kuna mahitaji ambayo ya kila siku ambayo unakiwa upate, lakini kuna ziada ya mahitaji ya kimungu ambayo yameahidiwa juu ya maisha yako. Usije ukaacha hata siku moja. Hii ni ahadi ya Bwana kutupa sisi mahitaji yetu. Ukiangalia katika Biblia, Wafilipi ile sura ya 4 mstari ule wa 19. Hebu tuanzie hapo. Wa kitabu cha Wafilipi sura ile ya 14 na ule mstari wake wa 19. Biblia inasema maneno haya ya thamani: na Mungu wangu atawajazieni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Nirudie tena kwa faida yako na yule ambaye anasikia. Na Mungu wangu, Mungu wangu atawajazieni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Unahitaji mkate, lakini Mungu anataka kukijaza upate zaidi ya mkate. Kuna mtu anaelewa? Unahitaji nyumba, Mungu anajaza zaidi ya nyumba. Unahitaji gari, unaweza ukashangaa sana. Unahitaji gari fulani, alafu kwa sababu wewe ni wahazi fulani, Mungu akasababisha ukapata gari la juu kwa bei ya chini. Ushakutana naye mambo eh? Usiache kuomba kwa habari ya ahadi ya mahitaji yaliyowekwa juu yako. Sasa kwenye kitabu cha Mathayo, kitabu kile cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 6. Emfungua Biblia yako. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 6, alafu mstari wake ule, twende ule mstari wake ule wa 33. Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Manake bado ingawa tunaenenda katika mwili, bado tuna haki ya kwenda mbele za Bwana na kutafuta kwa habari ya yeye kutupa mahitaji yetu. Haleluya. Maana yake ni nini andiko hili? Linakutaka uende mbele za Bwana, kumwomba Bwana, kumsihi Bwana, kumtaka Bwana akupe mahitaji ambayo ameamuru yatokee juu yako, ameyataka yaonekane yako. Kama kuna sehemu ambapo ya kufanya vita, kulazimisha ufalme wa giza uache mahitaji ambayo Bwana ameyaweka juu yako, ameweka juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, yaweze kuonekana. Kwa nini? Hapa ndipo sehemu ambapo watu wengi walipochoka. Hapa ndipo sehemu ambapo watu wengi walipokwama. Juzi nilishangaa kitu kimoja, mpaka nikaa namuuliza Bwana maana yake ni nini? Wakati ambapo nimemaliza kuomba, nikawa namtafakari Bwana, usingizi ukanipitia kama saa 7 hivi. Usingizi ukanipitia. Usingizi uliponipitia, nikaota ndoto. Ndoto ambaye namfahamu dada mmoja akaniambia, mchungaji, maombi ambayo umeniombea nimefanikiwa sana. Na hili sasa ndiyo fungu langu la 10 nimeleta kwenye madhabahu. Fungu la 10 ni mabunda milioni kama, kwenye ndoto ile niliona milioni kama 25. Sasa milioni zile 25 nikamwambia zipeleke madhabahuni mwa Bwana. Baada ya kupeleka madhabahuni, tukaomba, tukaomba, yule akaondoka. Mimi nikaamka kwenye ndoto. 100% ya 100, yani ile furaha ya ndani ya kwamba Mungu amemfanikisha yule mtu. Si kuna hivyo vitu mnavionaga eh? Kuna kitu ambacho nakiota Alafu furaha ya ndani kimekaa wiki yote. Yani ile furaha ya ndani Bwana amemfanikisha. Nilipoamka nimejikuta niko nyumbani. Kwa hiyo sisemi kwamba ni ndoto, ninajua kwamba Mungu anaenda kumfanikisha kwa ajili ya kusudi lake. Tunaelewana? Moja ya maombi ambayo ya thamani ambayo watoto wa Mungu wamuhitaji na mnayapuuza sana. Mnaenda mbele za Bwana mnasema, Bwana wewe unafahamu, unajua wewe mwenyewe, Bwana unatambua. Usiombe maombi ya namna hiyo. Nenda mwambie Bwana kwa habari ya mahitaji yako ya kila siku. Mwambie Bwana kwa habari ya ahadi ya mahitaji yako. Kuna mahitaji ya kwako na kuna ahadi ya mahitaji yako juu yake. Kuna watu ambao anaweza kukukutanisha nao leo hii ambao wewe huwezi kukutana nao hata kama ungekaa miaka 10,000. Huwezi kukutana nao. Lakini kwa sababu anajua mahitaji yako, yeye Mungu anaweza kukukutanisha kwa sababu ya kile ulichomuomba. Usije kadharau maombi ya ahadi aliyoweka juu yako. Mwambie Bwana kwa habari ya ahadi zake juu yako. Yeye aliahidi kwa habari ya kuweka mahitaji yetu kuyakamilisha pale ambapo sisi tutakapomuomba. Sasa ukiangalia kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi ile sura ya 34, Zaburi ile sura ya 34 na mstari ule wa 10, Biblia inasema maneno haya. Wanasimba, ngoja niangalie huku vizuri sana. Niangalie huku kwa uzuri. Zaburi ile sura ya 34 alafu ule mstari wake tuangalie ule mstari wake wa 10. Wanasimba utundikwa uona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Wanasimba utundikwa wanasikia njaa, lakini wale ambao wanamtafuta Bwana, wale watu ambao wanamtafuta Bwana, wale hawataona mahitaji. Muombe Bwana, usije hata siku moja ukaacha. Wewe ambaye uliye mtoto wa Bwana, mwambie Bwana hitaji ambalo alilotaka we akutimizie, na hitaji lako vikutane sehemu. Wakati unawaza 10,000, Mungu anawaza 100,000. Wakati unawaza 20,000, Mungu anawaza 2,000,000. Kuna mahitaji ambayo anayajua kwamba huyu mwanangu nisipoyatimiza haya kwa wakati atazimia moyo jangwani. Hebu uangalie kwenye Biblia. Wakati ambao wana Israeli wakiwa jangwani walikuwa na mahitaji ya kutosha. Kuna wakati ambapo wakamgomea na Musa, akamwambia Musa, tunakula chakula dhaifu, chakula dhaifu. Lakini Mungu anawasikia, anawapa kwale. Mungu anawapa kuku katika kipindi hiki cha sasa. Mungu anawapa kwale, kuku, kuleni kuku wanangu. Anayejua mahitaji, anafahamu. Uko kwenye jangwa, upo kwenye vita, lakini utapomwambia Mungu, mimi ninataka, ninaomba yale mahitaji ambayo wewe unayajua kunitimizia, alafu na mengine utayaweka juu yako. Biblia inasema Suleiman na utajiri wake wote hakuwahi kuvikwa kama ua la kondeni, ambalo leo la chanua, kesho la tupwa kaburini. Biblia inasema angalieni ndege wa angani, hawapandi, hawana magala, hawasokoti wala hawavuni, lakini Bwana huwalisha. Angalia neno hilo ambayo Biblia inasema ya kwamba je, nyinyi si zaidi sana kuliko ndege? Nyinyi si zaidi. Andiko lingine linasema je, kwenu nyinyi ni nani ambaye mwanae akiomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Kama nyinyi mlio waovu, mnajua kuwapa vipawa vyema watoto wenu, sembuse Baba yenu wa mbinguni wale ambao watakaomuomba. Kwa hiyo unaanza kujifunza, sio kitu cha kupuuza. Moja ya kushinda vita na ukavuka kwa wepesi, jua ahadi ya Mungu ambayo imeahidi juu yako. Tafuta ahadi ambayo imewekwa. Na ndio maana sehemu ambapo unamwona hata Yesu Kristo hakumwaga damu ovyo ovyo.
Hakumwaga damu ovyo ovyo, yani aliweka mkakati. Hebu angalia sehemu ya kwanza ambayo Yesu alimwaga damu. Yesu alimwaga damu kwenye mgongo wake. Biblia inasema adhabu ya amani ilikuwa juu yetu, juu yake. Yaani kuna adhabu sasa yeye anaamua kuibeba. Adhabu ya amani imekuwa juu yake. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ahadi ya uponyaji ipo kwenye damu iliyomwagika mgongoni mwa Yesu. Unaona sehemu ya pili ambayo Yesu amemwaga damu akiwa msalabani, amepigwa misumari kwenye mikono, damu ikavuja. Na hiyo damu ndiyo imetupa mamlaka ya kushika vitu vya kufisha na visije vikakudhuru. Ile damu ya mwanakondoo, yani hauhitaji kuwa na wasiwasi. Unaweza ukaenda sehemu watu wakakutega kwa kukea sumu, kwa maana damu ya Yesu iko kwenye mikononi mwako, unaweza ukanywa sumu na isikufishe kabisa. Amen. Sasa hiyo yote ni ahadi. Naona sehemu nyingine ambayo Yesu amemwaga damu kwenye miguu yake. Tunavyozungumza leo si ni Ijumaa Kuu? Leo mida kama hii ndio Simoni Mkirene tayari ameshaomba mwili wake ushushwe. Kwa hiyo tayari amezikwa, yuko kwenye pango. Ili sabato isije, yani giza linapozama, jua hili linapoondoka, ndio sabato inaingia. Kwa hiyo Simoni ameenda kuomba mwili, ninavyozungumza kihistoria siku kama ya leo. Na ameenda kuomba mwili. Damu ilipomwagika miguuni, Biblia imetupa mamlaka ya kukanyaga sasa nyoka na nge na kazi zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotushinda. Na kuonesha tu sio kwamba amemwaga damu ovyo ovyo, amemwaga kimkakati. Damu nyingine ambayo ilimwagwa kwenye taji la miiba. Ukisoma kwenye Biblia, shetani, au ukisoma kwenye Biblia, Mungu anamwambia Adamu, ardhi imelaniwa, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, miiba itakuotea. Laana, miiba ni sehemu kiashiria cha laana. Kwa hiyo yeye aliibeba ile laana, na ndio maana Biblia inasema imeandikwa, amelaaniwa mtu yule aangikwae msalabani. Unaona sehemu nyingine ambayo amemwaga damu, amemwaga damu katika ubavu wake, wakati sasa ameshakufa tayari. Wanataka kuthibitisha amekufa, kabla hawajamvunja mguu wakaenda kumtoboa, damu ikatoka pamoja na maji. Damu hii ndiyo inashinda mauti. Hii damu ndio ukiitumia ile damu iliyomwagika msalabani mwa Yesu ubavuni mwake, hakutakuwa na mauti juu ya familia yako, hakutakuwa na mauti juu ya kazi yako, hakutakuwa mauti juu ya ndoa yako. Kwa nini? Ni mkakati wa kimbingu. Sawa sawa. Kwa hiyo ahadi ya tatu tumesema ni ahadi ambayo inaitwa ya mahitaji yetu ya kila siku. Ahadi ya mahitaji yetu ya kila siku. Tunahitaji kula, tunahitaji kuvaa, tunahitaji kukaa kwenye nyumba nzuri. Sawa sana ahadi ya Bwana. Ahadi ya nne ambayo maombi yake tunatakiwa tuyajue inaitwa ahadi ya nguvu ya ushindi. Ahadi ya nguvu ya ushindi. Hebu sema nikusikie, ahadi ya nguvu ya ushindi. Na ndio maana ni vizuri kama nini watoto wa Mungu tukajua namna gani ya kuomba. Kama hutojua namna ya kuomba, kushinda sikia kwa mwenzako, shuhuda sikia kwa mwenzako. Kuna mbona watu wanashuhudia na watu wanavyoshuhudia mimi sijui, hawa watu watakuwa wanapangwa. Yaani kwenye maisha yake hajawahi kuona Mungu akifanya ushuhuda, hajawahi kumshindia. Kwa hiyo kila siku anashangaa, mbona huyu Bwana amenifanyia hiki, Bwana amenifanyia kile, Bwana amenitendea hiki, Bwana amenitendea kile, Bwana amefanya hiki, Bwana amefanya kile. Anashangaa. Lakini siku moja Bwana akamtendea, ndo akatuambia, nilikuwa najua watu wanadanganya. Sasa moja ya maombi ambayo unapokuwa kwenye maombi yako, jifunze kuomba ahadi za Mungu, jifunze kuomba ahadi za nguvu za Mungu.
Ushindi wake. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya, Isaya ile sura ya 40, emfungua Biblia kile cha Isaya sura ile ya 40 na mstari ule wa 31. Isaya ile sura mstari wa 31, maneno haya yanasema, bali wao wamngojao nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mwambie Bwana, haitajalisha, lakini kuna ahadi ambayo Mungu ameiweka juu ya nguvu na ushindi uweze kutokea juu yetu. Haleluya. Ukiangalia tena kwenye kitabu cha Biblia hapo hapo, kitabu kile cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili ile sura ya 12 na mstari ule wa 9. Wakorintho wa pili sura ile ya 12 na mstari ule wa 9. Tuangalie Biblia inasemaje maneno haya ya thamani. Inasema hivi: naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Bali udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Muombe Bwana ahadi ya nguvu zake juu yako. Kuna wakati ambapo huwezi kufanya pasipo nguvu zake. Kuna wakati kuna maamuzi huwezi kuiamua pasipo nguvu zake na ushindi juu yako. Ukiangalia kwenye kitabu hiko hiko, lakini ni Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15. Tuangalie Wakorintho wa kwanza na ile sura ya 15. Tuangalie ule mstari wa 57. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 57, Biblia inasema maneno haya: lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ili ahadi kabisa Mungu anatushindia. Unapomwambia, unapoomba maombi, awe yawe ya vita, yawe ya amani, yawe ya kuwatawanya adui au ya kulinda mali zako, mkumbushe kwa habari ya ahadi ambayo aliyeiweka kwenye hiki kipengele cha 4 cha nguvu na ushindi wake. Haleluya. Cha tano, ahadi ya hekima na mwongozo. Ahadi ya hekima na mwongozo. Rafiki zangu katika Kristo, kama hauna direction ya mbingu, kila unachokifanya ni kigumu na hakina matunda. Kama hakuna direction ya mbingu, kile unachokifanya, unaposikia neno hekima kwa lugha ya kibinadamu inaitwa akili za Mungu. Kuna aina tatu za hekima. Kuna hekima inaitwa hekima ya Mungu, yani akili za Mungu. Kuna hekima inaitwa hekima ya kishetani, yani akili za shetani. Na kuna hekima inaitwa hekima za wanadamu, yani akili za wanadamu. Leo tukikukabidhi fedha nyingi, Krista, tukakukabidhi fedha nyingi, mamilioni ya hela, kama hauna akili ya Mungu ukaitumaini akili yako, umefeli. Biblia inasema kwamba na wakati ambapo Suleiman ameenda kutoa dhabihu, Bwana akafurahia dhabihu zake, akamwambia omba lolote utakalo nami nitakupa. Suleiman akamwambia, mimi ninachokiomba kwako, ninaomba unipe akili, yani hekima ya kwako na adili, yani uwezo wa hekima na uwezo wa kutumia hekima yenyewe, akili ya kwako na uwezo wa kuitumia ile akili yako. Sasa moja ya ahadi ambayo Mungu ameiahidi ni kuiweka hekima yetu na mwongozo juu yetu. Haleluya. Katika kitu cha thamani na cha pekee, katika kitu cha thamani na kilicho bora, katika kitu cha thamani na kilicho cha upekee, ni pale ambapo una matumizi mazuri ya akili ya baba yako, pale ambapo unajua kutumia rasilimali za baba yako na akili yake. Kwenye kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza na mstari ule wa 5, Yakobo ile sura ya kwanza na mstari wake ule wa 5, Biblia inasema maneno haya ya thamani: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu. Mtu wa kwenu akipungukiwa akili, aombe dua, aombe maombi kwa Mungu. Ehe. Aha. Awapaye watu wote kwa ukarimu, naye atapewa. Muombe Mungu. Ni maombi ya thamani kama nini? Maombi haya ni bora kuliko maombi ya fedha, kwa sababu ukipewa fedha kama huna akili ya Mungu, hutoweza kuitumia hiyo fedha. Biblia inasema fedha na dhahabu zote ni mali yangu. Muombe Mungu aweze kukuwezesha kutumia mali yake kwa ufasaha kama yeye anavyotaka. Kwa hiyo anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, naye atapewa. Kwa hiyo ni maombi. Mkumbushe Bwana kwa habari ya ahadi. Ulisema ukikuomba utanipa. Naomba unipe akili ya biashara. Kuna mambo ambayo tunayafanya leo kwa sababu hatuna hiyo akili. Hapo nataka nikubaliane na watu hata kama mtaki. Kuna vitu ambavyo sisi tunavifanya leo. Inawezekana sana mimi, inawezekana na wewe. Kuna vitu ambavyo unavifanya leo vinaenda kwa ugumu kwa sababu haujaitumia akili ya Mungu. Mungu ukiitumia akili yake atakushangaza sana, na tutakuwa wa ajabu kuliko tunavyowaza. Kuna akili za kishetani. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume utamwona mtu ambaye aliyewapa utajiri mabwana zake. Wanaenda kumuuliza, ana akili ya kishetani. Nilime nini? Anasema mwaka huu usilime mahindi, lima maharage. Mwaka huu wakati tunajadiliana na mke wangu, bwana tukilime kile kibustani chetu, tukilime. Nikakutana na mtu, ni mzee wa kanisa wa KKKT. Akaniambia, bwana sikiliza mchungaji, ili hapo uweze kupata mwaka huu, mwaka jana wamelima sana mbaazi watu, soko limeteremka mwaka huu hawajalima, lima mbaazi. Na mimi hata sikujua kabisa Mungu anawatuma watu. Haleluya. Anasema ni ukilima mbaazi mwaka huu utapata, lima ni lima mbaazi. Namwambia basi mimi nakuletea, wewe nipandie. Wewe panda mimi nikuletee. Kwa hiyo Mungu akupe akili yake ili ahadi yake iweze kutimia. Ni ahadi. Haleluya. Kwenye kitabu kile cha Mithali. Mithali ile sura ya 3 na mstari wa 5 na wa 6. Nataka tumalizie. Mithali ile sura ya 3 mstari ule wa 5 na wa 6. Tuangalie andiko lingine. Biblia inasema tumaini Bwana kwa moyo wako wote. Niende hapa. Hizi nyingine wakati mwingine una copy zinakuletea hera fulani. Zinakuletea. Biblia inasema, tuangalie Biblia moja kwa moja. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Niwaombe ndugu zangu, mambo yako mengi ya kumwambia Bwana, ahadi ziko nyingi za kumkumbusha. Muombe akili yake, atakwambia nini cha kufanya. Mifano tukitoa haitatosha kwa habari ya wana Israeli walivyopewa mbinu zote za kutoka kwa Farao. Wala sio mwanadamu akili yake, bali akili ya Mungu ndiyo ilitumika. Haleluya.
Kwenye kitabu cha Zaburi, Biblia inasema, Zaburi ile sura ya 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea, nitakushauri, jicho langu litakutazama. Mungu utakapomwomba na utakapomkumbusha ahadi yake kwamba nahitaji sasa nitembee kwenye akili zako, frequency yako, yeye anasema sasa ukifika wakati huo, cha kwanza nitachokifanya juu yako, nitakifanya, nitakufundisha. Cha pili nitakuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu litakutazama. Ahadi ya mwisho ambayo leo tunataka tuiangalie, ili tunapoomba maombi yawe ya kushindana, yawe ya kwenda mbele za Bwana, yawe ya kupiga ngome za adui au ya kulinda ngome zetu, basi ujue kuna ahadi ya msamaha na uzima wa milele. Kuna ahadi. Niseme neno ile, msema amen. Usiku ni kitu cha thamani sana kwenye maisha yako. Kila usiku unapoonekana, naongea na mtu hapa, ni siku ya thamani sana kwenye maisha yako. Usiruhusu kwenye maisha yako ukalala bila kumwomba Mungu msamaha. Haleluya. Hata kama hujui kuomba sana, usije ukafanya kosa. Yaani usiku kwenye lugha ya kiroho ni karata ambayo sisi tunacheza. Mwenye dume haujui kama unalo wewe ama anao wa rohoni. Unaweza ukashangaa umeona una karata moja wakakulambisha za kutosha. Usiku ni saa ama ni muda wa maalum unaitwa golden chance. Ni muda wa pekee wa thamani wa kumwambia Bwana nimekosa, bila kumung'unya maneno, kumwambia kabisa nimekosa, Baba nisamee, mimi ni mwenye dhambi, nimekosa. Iwe uko kwa wengi au kwa wachache au peke yako. Kwa nini? Kwa sababu ndio wakati ambao haujui siku wala saa wa mwana wa damu kuamua anachoamua. Biblia inasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Yaani hakuna mwanadamu anaishi nje ya mpango wa Kristo. Kwa hiyo unapoomba msamaha, hii ni ahadi, ahadi kabisa ya Mungu kusamehe, ili likitokea la kutokea. Mzee mmoja akasema kama mambo yakiharibika, basi vitu vyangu vyote nimeviweka hapa na kuna hela ambayo nimeweka wa kuanzia hiyo shughuli, ili asiwape tabu watoto wake. Sasa kama mbingu itaamua kwamba mwanangu rudi nyumbani, umemaliza. Hii ni golden chance. Naongea na mtu, hebu sema amen. Naongea na wewe. Usije ukarogwa ukasubutu, hata kama umechoka. Hata umwambie tu Bwana, nimekuja mbele zako, ninakiri. Biblia inasema mtu kwa kinywa ukiri, kwa moyo uamini. Ninakiri ya kwamba nimekosa, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, mimi ni wa kwako katika jina la Yesu. Alafu ndio ujifunike uombe maombi unayoomba, lakini usiache kuomba. Kwa nini? Ni ahadi ambayo Mungu ameiweka ya kutusamehe sisi. Moja ya ahadi ya kweli ambayo Mungu ameiweka ni ahadi ya kutusamehe sisi, na kutupa uzima wa milele. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, naomba nimalizie kwenye kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza na mstari ule wa 9, Biblia inasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukiziungama dhambi, yeye ni mwaminifu na wa haki. Usione haya kwenda mbele za Bwana. Mwambie, mweleze ukweli. Ukilala huna neno na yeye.
Amen. Kwa nini? Ahadi yake, ukiziungama dhambi, yeye ni mwaminifu. Alafu cha pili anasema ukiacha tu uaminifu, anasema cha pili yeye ni wa haki, hata atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwenye kitabu kile cha Biblia tena, kitabu kile cha Yohana ile sura ya 3 na mstari ule wa 16, tunataka tukwamie hapa. Yohana ile sura ya 3 mstari ule wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haya ni maneno ya thamani yanamwambia Mungu kwamba hata kama umetenda dhambi ya kuua, umetoa mimba, umezini, atakusamehe. Yeye sio mwanadamu. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Ongeza sauti yako kwa jina la Yesu. Nimekuja mbele zako katika chuo chako ili kujifunza elimu ya vita, na mimi nimefunua leo moyo wangu ili kuingiza gombo la chuo chako kwa jina la Yesu. Najua ziko ahadi zimewekwa juu yangu, ahadi ya uwepo wako na ulinzi wako. Baba, ninaomba kila mahala ambapo mimi nimekwenda kinyume, nimetumaini akili zangu, neno lako linasema wao watataja farasi, wao wanataja magari, lakini sisi talitaja jina la Bwana wa majeshi. Katika jina la Yesu Kristo ninakuomba Bwana, neema na rehema yako iwe juu yangu, uwepo wa ahadi yako, wa nguvu zako na ulinzi wako, mimi na watoto wangu, katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, ninakuamini wewe, naamini nguvu zako, naamini uwezo wako, ile ahadi ya amani yako na pumziko lako. Nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa jina la Yesu Kristo, ahadi ya amani na pumziko lako liwe juu yangu kwa jina la Yesu. Mfalme utimizaye ahadi, nimekuja mbele zako, ninajua iko ahadi ya mahitaji ya kila siku ambayo wewe Bwana umeweka juu yangu. Neno lako linasema, ninayejua mawazo unaniwazia, asema Bwana wa majeshi, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kunipa mimi tumaini hata wakati wa mwisho. Ile ahadi uliyoiweka juu yangu ya mahitaji ya kibinadamu na ya kiroho, nimekuja mbele zako, intimizie Bwana kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu, katika jina la Yesu. Mfalme wa amani, nimekuja tena mbele zako, ninajua nguvu na uweza na ushindi vyote ni vya kwako. Ili ahadi ya nguvu zako na ushindi juu ya maisha yangu, ninaomba Bwana, teta wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami. Neno lako linasema vita si vyangu, bali vita ni vya kwako. Katika hali niliyokata tamaa, nitie nguvu Bwana, kwa jina la Yesu. Kama wakati wa Yesu Kristo ulivyomtia nguvu kwenye bustani ya Gethsemane, hata hili nalo nishinde kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, nimesogea mbele zako, ninajua nina mengi ambayo ninayatamani yatendeke kwenye maisha yangu, lakini nimekosa akili zako, Yaani hekima yako. Ninaomba Mfalme, sawasawa na neno lako ulilosema kwenye kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza na mstari ule wa 5, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye watu wote kwa ukarimu, naye atapewa. Ninaomba Bwana akili zako ziniongoze mimi kwenye akili za wanadamu. Ninaomba Bwana hekima yako iniongoze mimi katika jina la Yesu. Baba, nimeleta haja, ombi langu katika siku ya leo ambapo ninamaliza ile elimu ya siri ya vita ulionipa. Ninafahamu ya kwamba iko vita ya kupigana kwa ajili ya adui zangu wawe mbali na mimi, lakini iko vita ya kupigana ili kulinda vile vilivyo vyangu. Ninaomba Bwana nioshe, nisamee Bwana. Neno lako linasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele zako. Nisamee Bwana, isiwe kelele katika jina la Yesu. Mimi na familia yangu nitakapoyaomba, nitakapokusii maombi ya ahadi haya na yale mengine ambayo utakayonifundisha, nifunulie zaidi katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana makofi makubwa. Ongela. Unaweza kumpa ongela jirani yako. Unaweza kama uko karibu mwambie ongela. Siku 5 zilikuwa sio za rahisi. Sawa eh? Kuna wengine waliishia njiani, kuna wengine hawakupata neema, lakini sisi tumepata neema. Sasa tuna jukumu la kuifanya siku ya Jumapili iwe siku ya kushangaza, siku iliyojaa ishara na maajabu iliyopita akili za wanadamu. Amen. Ishara iliyojaa akili za wanadamu, ambayo imejaa akili za kiungu, ishara na maajabu yake. Mimi ni kuombe Jumapili tuwahi, lakini maombi yale ya asubuhi ni ya muhimu sana. Alafu alika mtu mwenye shida, alika mtu mwenye matatizo, leta mtu ambaye mwenye magonjwa, dhiki, laana. Tutakuwa na ibada ambayo ya kufanya vita kwenye ulimwengu wa roho, ambayo ni Pasaka, lakini itajaa ishara na maajabu. Sisi tutapass. Neno Pasaka ni pass over, hadi pita juu. Ni siku ambayo Mungu alisema hii siku hamtaisahau kwenye maisha yenu. Vihakikishe vyote, mila, desturi, uchawi, uganga vipite juu kwa jina la Yesu. Amen. Hebu shika sadaka yako, nataka tumtolee Bwana. Shika sadaka yako. Ikiwa una sadaka yako kama fungu lako la 10, shika sadaka yako, nataka tumtolee Bwana. Baba, tumeshika sadaka za kupenda. Sadaka hizi ni za kupenda, tunakutolea wewe. Sadaka za amani, sadaka za furaha, sadaka za pendo lako. Ninaomba Mfalme, mbariki mwanao anayekutolea wewe katika jina la Yesu. Amen. Tumtolee Bwana sadaka zetu. Wakati tunatoa, alika watu wawili watatu. Jumapili iwe Jumapili ya ajabu. Haleluya. Tolee Bwana sadaka yako. Tolee Bwana sadaka yako, na Jumapili tutaanza mapema.